Mwanahasbilioni Harmonize amemshambulia dada anayefahamika kwa jina la Sophie ama video vixen wa wimbo wa Amelowa baada ya kufanya exclusive interview nyingi, huku akizungumza juu ya uzuri wake yeye akilinganishwa na wanawake wengine, of course pia akilinganishwa hata Kajala mwenyewe. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika ujumbe mrefu kidogo ambao anaelezea namna ambavyo alimsaidia dada huyu na baadaye akazungumza namna ambavyo inamkosti kuwasaidia baadhi ya watu ambao baadaye huja kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii, na kwa namna ambavyo alikizungumza ni namna ambavyo alimsaidia kuweza kutimiza ndoto zake. By the way, naomba nikakusomee caption ambayo Harmonize mwenyewe ameweza kuiandika, lakini kabla sijafanya hivyo, natambua kuna wageni ambao ni mara ya kwanza kututembelea HBTV bado hawajasubscribe, karibuni sana. Hakikisha tumesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Nitaskip kidogo neno la kwanza kwa sababu ni neno zito, halafu ni kama tusi. Akasema, kwanza, I don't know you. Pili, stop talking about your brother who just helped you kutimiza ndoto zako. Tatu, niheshimu basi. You are too much now. Low. You can't even handle. Akatukana, ameandika neno zito sana ambalo siwezi kulisoma. Baadaye akasema, please relax. You never seen me after the video. Kiukweli ndiyo ubaya wa kuwa humble sana, ukiwa unaamini vijana wenzako nao wanahangaika ili uweze kutimiza ndoto zako. Uwe mpole na mnyenyekevu, maskini ya Mungu, mwisho wanakuona wewe ni mwenzao. Akazungumzia namna ambavyo amekuwa humble kwa mrembo huyu Sophie ambaye amemsaidia kuonekana kwenye video, na baadaye akawa ameweka wazi ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akigeukwa na wale ambao wamekuwa wakiwa naye karibu, kwa sababu mwisho wa siku wamekuwa wakimuona ni mtu wa level yao. Of course Harmonize amezungumza kwa uchungu sana baada ya kuweza kuiona video ambayo Sophie amekuwa akielezea ni kwa namna gani ambavyo yeye ni mzuri kuliko hata huyo Kajala mwenyewe. Amezungumza vitu vingi, na mimi kazi yangu kwa sababu ni kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, nikalazimika pia kuweza kusogeza karibu na update hii. Nitaendelea pia kukupa update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni yako kulingana na hili ambalo Konde amelizungumza? Niambie kwa njia ya comment. Okay, sawa. Baada ya Konde kumalizana naye, baada ya kumaliza ile project ya kwanza, kulikuwa na project nyingine ambayo mliendelea nao maybe na Konde ama msanii mwingine?
Wasanii wengine. Nimefanya kazi na wasanii wengine toka nimefanya kazi na Konde. Sijapata nafasi ya kufanya naye tena kazi, ila na wish siku moja, cause ni msanii ambaye ni kwa East Africa ni msanii wangu pendwa, yani ni my favorite artist.
Eh bwana.
Yeah.
Sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika Mashariki.
Yeah, ikiwezekana worldwide.
Oh. Marazibiro ni kumekucha ananiambia ikiwezekana worldwide ni msanii ambaye anafanya vizuri. Oh, okay. Sawa. Tukiachana na haya mengine yanayoendelea mitandaoni, kwa nini yeye ni your favorite artist worldwide na sio East Africa tu?
Anafanya kazi nzuri. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Anafanya kazi nzuri, afu zinaonekana pia. Ana nyimbo nzuri. Kweli?
Kweli. Okay, sawa. Umesikiliza albamu yake? Ameachia pia album juzi usiku.
Sana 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 nimeisikiliza sana, ni kwa sababu ni my favorite, so ilinibidi tu nisikilize sana. Na kuna nyimbo pia nazielewa, nazipenda, My Way. Naipenda.
My Way.
Yeah.
Eh bwana.
Umetwanga zote ama tumesikiliza My Way zaidi?
Nimetwanga zote. Kuna Deka mule, kuna My Best Friend, kuna Amelowa, kuna Nitaubeba, nyingi nyingi nyingi.
Kweli? Yeah. Zote umesikiliza. My Way umependa nini pale?
Yule jamaa anaimba maisha, sijui nikwambia anaimba, yani haimbi kama biashara wanavyoimba watu wengine, yani anaimba maisha, anaimba kitu ambacho kipo uhalisia, yani ni mtu fulani kama wa Nigeria fulani hivi.
Bwana wa Nigeria tena, sio wa East Africa wala TZ.
Yani sio atizi kabisa. Yeah, yani ni ameweza.
Kitu gani ambacho nje ya yeye kuweza unajikuta tu unakipenda na kinakuongezea nguvu ya kuendelea kumpenda Konde?
Kutokukata tamaa, hajakata tamaa. Ingekuwa ni mtu mwingine, sinaona kama kina nani yule alitoka Wasafi.
Rich Mavoko.
Yeah. Lakini amepambana, ameaswa, afu yeye ni jeshi la mtu mmoja, ndio maana anajiita jeshi.
Yes, yeah.
Ametoboa mpaka alipofika ni sasa hivi wasanii wakubwa kwa Tanzania yupo. Kwa hiyo ni lazima akupe kitu fulani hivi, yani utakuwa una. Alafu ametokea maisha ambayo sio ya level fulani, ametokea mbali. Kwa hiyo the way anavyotuelezea ndo tunajikuta namkubali.
Sema kama natupiga na umetokea mbali.
Mimi nimetokea mbali sana kwenye maisha haya ya kawaida.
Sio kama umetokea hapa kati.
Sio matajiri, yani nimetokea kwenye familia fulani ya level ya kawaida tu yani. Sio kwamba hatuwezi kula sijui nini chakula. Sio tajiri, sio maskini, katikati.
Nakumbuka uliniambia kwamba hautishwi na range.
Na nini?
Na range.
Yeah, sitishwi na range. Kwa nini nitishwe? Wakati mimi mwenyewe msichana.
Okay, poa. Kwa sasa hivi kwa Tanzania kuna mambo mengi yanaendelea by the way. Nimekukuta Tanga na mwanazimia ambao unatazama, ninapiga hii story kutokea Tanga moja kwa moja. Hii ni Tanga na Mlela Queen, napiga naye story kutokea Tanga. Umefika fikaje Tanga?
Tanga ni kama sijui nikwambieje, nimefika Tanga kwa kupitia video ya Mainda.
Okay.
Yeah, so wameniona kwenye video wakanitafuta. Unaweza ukawepo kwenye uzinduzi wa hoteli yetu nini na nini, tukaongea malipo hivyo, ikabidi nije.
Mainda ni video ya Lody Music hii ya juzi.
Yeah.
Kwa Lord amesababisha mpaka mashavu.
Yani amesababisha kwa kweli, asante kwake. Yeah.
Kuna watu wanahisi labda mnavyokuwa mnaonekana kwenye videos huwa ni shofu nyingi, mnapenda kuonekana tu. Sizungumzii wewe kwa ujumla wake, mnapenda kuonekana na sio kutengeneza mpunga, kutengeneza mshiko.
No, inategemea. Kuna mwingine anaweza kafanya, unajua anaweza kafanya labda video ili aonekane, labda ili mpeleke sehemu fulani. Yeah, labda kama mtu anaweza kaambiwa kuna video ya Harmonize. Mimi hata nisipolipwa it's okay. Kwa akionekana kule kuna sehemu itampeleka, lakini sio kwa wengine wadogo wadogo. Kwa mkubwa unaweza kufanya hata bure. Yeah.
Kama ni mkubwa sana. Kwa mfano Wizkid amesema sasa, Mlela wa Queen, mimi najua unalipwaga na Konde, lakini mimi nimependa na budget imekataa, nahitaji ionekane kwenye video yangu. Wizkid unafanyaje?
We Wizkid hawezi bana kusema hivyo, ana hela. Ana mpunga wa kutosha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,